Mamia ya maelfu ya Watanzania hasa wa visiwa vya Zanzibar jana walishiriki katika maziko ya kihistoria ya aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, yaliyofanyika katika kijiji alikozaliwa cha Nyali huko Mtambwe kisiwani Pemba. Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye alikuwa pia mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, alifariki juzi saa za asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania alikokuwa akitibiwa. Shughuli za maziko ya makamu huyo wa kwanza wa rais wa Zanzibar zilianza mapema Alhamisi tarehe 18 Februari mwaka 2021 asubuhi katika msikiti wa Maamur mjini Dar es Salaam, ambako mwili wa marehemu ulioshwa na kukafiniwa kabla ya kusaliwa katika msikiti huo katika sala ya maiti iliyoongozwa na Mufti Mkuu wa Tanzania na kuhudhuriwa pia na viongozi kadhaa wa serikali wakiwemo marais wastaafu wa Tanzania Alhaj Ali Hassan Mwinyi na Jakaya Mrisho Kikwete. Baada ya sala hiyo, mwili wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ulisafirishwa kuelekea kisiwani Unguja ambako alisaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika sala iliyohudhuriwa na umati mkubwa wa wananchi wakiongozwa na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi pamoja na viongozi wengine wakuu wa serikali. Kutoka viwanja vya Mnazi Mmoja, mwili wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ulisafirishwa kuelekea kisiwani Pemba ambako huko pia alisaliwa sala ya maiti iliyohudhuriwa na umati mkubwa wa wananchi wa kisiwa hicho katika viwanja vya Gombani mjini Chake wakiongozwa na Rais Mwinyi pamoja na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Msafara uliobeba mwili wa mwanasiasa huyo mashuhuri na mkongwe katika visiwa vya Zanzibar na Tanzania ulielekea katika kijiji cha Nyali huko Mtambwe katika wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, ambako baada ya kusaliwa katika msikiti wa kijijini hapo, Maalim Seif alikamilisha safari ya maisha yake ulimwenguni kwa kuzikwa kijijini kwao ambako alizaliwa. Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 78, anatajwa kuwa mmoja wa wanasiasa wachache barani Afrika waliotukuka kisiasa kwa kutoguswa na kashfa za ufisadi katika maisha yake ya kisiasa, mbali na kutoacha rekodi yoyote ya kujilimbikizia utajiri yeye mwenyewe au kwa kutumia jamaa na watu wake wa karibu. Alikuwa kiongozi aliyependwa na Wazanzibari wengi licha ya kumaliza maisha yake ya kisiasa kwa kutotimiza ndoto aliyokuwa nayo ya kuiongoza Zanzibar kama rais wa nchi.
Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa Chama cha Wananchi CUF na kuwa mwanachama na makamu mwenyekiti wa chama hicho, nafasi aliyoshikilia hadi Machi 2019 alipokihama chama hicho na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo.
Leo tunapojumuika kutoa heshima zetu kwa nguli huyu wa siasa za nchi yetu, ni kwa heshima na misingi aliyosimamia, yaani haki na ustawi wa wananchi.
Katika Zanzibar ambayo imeshuhudia taharuki na machafuko ya kisiasa katika takriban kila uchaguzi tangu ulipoanzishwa tena mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini Tanzania mwaka 1992, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad atakumbukwa na wengi kwa juhudi zake za kuchangia kupatikana maridhiano ya kisiasa katika visiwa hivyo ambavyo ni moja ya nchi mbili zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya uchaguzi wa Oktoba mwaka 2020 ambao ulishuhudia machafuko makubwa yaliyosababisha pia watu kadhaa kuuawa na kujeruhiwa, Maalim Seif Sharif Hamad alionyesha tena ukomavu na uvumilivu wa kisiasa kwa kufanikisha kupatikana ridhaa ya chama chake kujiunga katika serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar iliyoasisiwa kikatiba kwa juhudi za mwanasiasa huyo na aliyekuwa rais wa Zanzibar Abeid Karume, na kuanza kufanya kazi rasmi baada ya uchaguzi wa mwaka 2010. Wakati akitoa taarifa rasmi ya serikali juu ya kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad hapo jana, Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi alimtaja marehemu kwamba alikuwa kiongozi mzalendo na shupavu. Kufuatia kifo cha kiongozi huyo, Rais wa Zanzibar ametangaza siku 7 za maombolezo visiwani humo, na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kwa Tanzania nzima. Sakali Dalmus, Taswira_Kimataifa.
اللهم لا تحرمنا أجره.